Mdhibiti Muthama ndio kauli ya viongozi kutoka kwa wanachama wa Wiper, mlengwa akiwa aliyekuwa makamu wa rais Stephen Kalonzo Musyoka. Matamshi yaliyoashiria umoja wao kutoka kwa uongozi wa kaunti ya Machakos, sababu ikiwa ni tofauti yake na gavana wa Machakos Alfred Mutua.
Mwita sisi sote tukakutania katika ofisi yake wakati mmoja, mwisho mwisho hapa bunge la 10 likikuja kuisha, tukaongea na tukiwa pale ndio alibadilika. Kwa vile alikuwa anatuambia atatafutia njia ya kutafuta pesa, akambadilika tuambia pesa mtafute mahali Kalonzo iko.
When you incite people to go to the streets without facts, whose interests are you representing?
We believe there is a calculated plan by Senator Johnson Muthama to weaken and destroy our leader, His Excellency Kalonzo Musyoka.
Na kufungua roho zao za kumuunga mkono gavana Alfred Mutua, wakimwonya Kalonzo Musyoka dhidi ya Muthama.
Tukiwa 9 women representative ambao ni county member of parliament and members of parliament from Machakos County, 8 of us tumeungana nyuma ya Governor Mutua.
Tofauti ambazo ziliweza kujitokeza hadharani pale gavana Mutua alipokuwa katika harakati ya kuzindua rasmi ruwaza yake ya mji wa Machakos, akidai kwamba Mutua alikuwa amepania kutumia ardhi inayomilikiwa na Wizara ya Kilimo, lakini hilo halikumkosesha Kalonzo Musyoka kuhudhuria hafla hiyo, ila Muthama hakuonekana.
Nobody from any corner of this planet that he or she will force us to do what we are not supposed to do.
Moto ambao hauonekani kuzimika au hata kufifia hivi karibuni. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.